Ziara yangu ya mwisho niliyoifanya kwenye mkoa wa Tanga, tulipita katika wilaya zote na kila tulipopita tulibeba ahadi kwamba tunakwenda kuwa mkoa wa kwanza Tanzania katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sijasahau na nitaendelea kukumbuka jambo hili. Ajenda yetu ya ziara hii ni moja tu, uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunayo ya kuyasema huko tuliochaguliwa kupeperusha bendera ama tulioteuliwa kupeperusha bendera, ya kuyaeleza huko yapo, sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi kubwa ndani ya maeneo yote. Sasa mimi ya kwangu kwenye maeneo haya niruhusu niseme mambo matatu tu leo. La kwanza, tumejiandikisha 110%, kwa maana tumejiandikisha wengi sana. Hatua ya kujiandikisha imeshapita. Sasa hivi hatuwezi kukaa tukajadili tena hatua ya kujiandikisha. Hatua ya pili inayofuata, kwenda kupiga kura. Sisi tuliojiandikisha lazima tuweke mkakati watu wote waende kupiga kura, tena kura za ndio. Maana tuelewane hapa, hizi kura zina mambo yake. Kwa mujibu wa utaratibu, zamani ilikuwa ukiambiwa mgombea amepita bila kupingwa, ameshapita huyo. Mara hii hata ukipita bila kupingwa lazima upigwe kura. Sasa tusikubali mgombea wetu akapigiwa kura za hapana. Manake wakisema kura za hapana, kama hukukubalika utakuwa umeshinda hapo. Sasa lazima tuhamasishane hapo. Kazi ambayo tumeifanya kuhamasishana kwenye kujiandikisha, ndiyo kazi ile ile sasa tunaifanya tena kwenda kuwatoa, kuwahimiza wanachama wetu na wananchi wetu waende wakapige kura. Niwaombe sana viongozi katika ngazi zote. Nimefarijika sana maneno ya Mheshimiwa mbunge wa Tanga mjini kwamba nguvu zetu zote, akili zetu zote tuzielekeze kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na naamini haya sio maneno yake peke yake, hata wengine hawakupata nafasi ya kuongea tu. Haya ndio maneno yetu yote, si ndivyo jamani? Twende tukasimame kuhakikisha tunapiga kura za ndio, wanachama na wananchi wote, ukipigia Chama cha Mapinduzi. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumetekeleza ile azma ambayo tunakusudia ya kushinda maeneo yote, lakini ya kuufanya mkoa wa Tanga uwe nafasi ya kwanza kama ambavyo tumekusudia. Kinyume chake ni tofauti ya matarajio hayo ambayo tumeyakusudia, jambo ambalo hatutamani kwenye mkoa wa Tanga yatokee hayo. Tumewaaminisha watu kwamba Tanga tunaweza kutokea wa kwanza. Na mimi nimesema ukimwona hata mwanafunzi ambaye anatokea kwenye top 10 ile, basi huyo anao uwezo wa kutokea wa kwanza. Ukimwona anatokea kwenye ile top 10 ile, huyo anao uwezo wa kutokea wa kwanza. Inawezekana tu ni makosa madogo madogo. Sasa niwaombe Wanatanga wote hapa sasa, ile tunasema mkono kwa mkono, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, lakini kila mtu ahakikishe mwenzake amepiga kura kwa namna zote. Naomba ndugu zangu wanachama na viongozi na wananchi wa mkoa wa Tanga, jambo hili tulichukulie very serious, na hichi ndio kipimo chetu cha kwenda kwenye kura za uchaguzi wa mwaka 2025 za kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan.
Lakini mimi nimeshawishika sana kwa namna ambavyo amefanya kazi nzuri, tunaweza kushirikiana tukamaliza kazi iliyobakia. Niwaombe viongozi wote wa ngazi zote, kamati zote, tuelekeze nguvu zetu kwenye uchaguzi wa tarehe 27.